أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ikhwata al-iman wal Islam, chukue fursa hii adhim na pekee ikiwa sawa bin sawia, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao tumehimizwa sana sisi kuzidisha kheri katika mwezi huu na kujiepusha na maasia. Ndani ya mwezi huu tusizidhulumu nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu ndani yake na vichafu, au kutotilia manani kila khairati zinazotokea katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini baraka kubwa pia tupo ndani ya siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, leo siko na mawaidha isipokuwa kuna kheri mbele yenu naileta kutokamana na hadithi ya Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyosema, inna Allaha fi auni al-abdi ma kanat al-abdu fi auni akhihi. Lakini Mwenyezi Mungu pia akasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Mwenyezi Mungu ametuhimiza tusaidiane sana katika masala mazima ya wema na uchamungu, na tusaidiane katika kutendeana uadui na kufanya madhambi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika yeye Allah yupo ndani ya kumsaidia mtu mja haja zake, mipango yake, ikiwa huyu mja atakuwa tayari kumsaidia ndugu yake Muislamu. Mbele yetu leo niko na ndugu zangu katika imani, lakini sambamba na hiyo ni family ambayo sikumbuki ni miaka mingapi, lakini ni muda mrefu tunafahamiana sana kwa wema wao waliokuwa nao. Na binafsi mimi chukue fursa hii, nimekutana na wengi watu ambayo kidogo wana kadhia mbalimbali, lakini sifahamu undani na historia yao. Lakini ama familia hii, safari hii naifahamu, haipungui miaka mitatu minne na hata mitano au sita nimeshakutana na familia hii. Mbele yetu iko binti, mtoto mdogo mashaallah, ni mlemavu kidogo wa ufahamu. Tulijaribu kumfanyia ruqya sharia na visomo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado tunaisubiria kadari yake. Lakini sambamba na hivyo analelewa na mama yake bila ya baba yake. Kwa hiyo mama ni mjane kiasi ambacho sisi wenyewe wa Dar es Salaam pamoja na kazi, au wa Tanzania pamoja na kazi mbalimbali ambazo tuko nazo, lakini vyuma vinakaza sana. Sembuse mtu akiwa na sura ya raia ya kigeni, bila shaka anakuwa na shida zaidi, japo si wageni sasa, washakuwa wenyeji na Watanzania pia. Sambamba na hilo, kwa hiyo tulikuwa tumekuja mbele yenu ndugu zangu Waislamu, mpate wale ambao wanapenda kutafuta kheri, moja kwa moja niseme nimekuja ili tupate kumsaidia binti huyu, tumsaidie mama yake kwa niaba yake, kwa sababu wallahi mambo mengi yanawasumbua sana, ikiwemo mtoto kama huyu hivi alivyo, kwa sababu unajua kalamu haisimami kwa watu watatu, almajnunu hata yafiq, mtu ambaye hana utimamu wa akili. Mpaka hapa hivi sasa ni mtoto ambaye hawezi kujisaidia mwenyewe akaenda toilet kwa sababu ni mlemavu, na hata kutembea kwake ukimwachia peke yake pengine hata akadondoka. So anatumia pampers mpaka hivi sasa. Kisha kuwa binti tena mwari tena, bila shaka pampers zake zitakuwa kubwa, na kadri zinavyokuwa kubwa na bei inakuwa kubwa. Hizi zote ni kadhia ambazo zinaikuta family hii. Mama yeye ndo baba, ndo mama, ndo kila kitu, na hayuko na mtoto huyu peke yake, yuko na watoto wengine. Sasa mimi binafsi nilipachika fikra, nikasema tuzungumze na Waislamu, lakini nilipenda mimi binafsi sikashifike Tungeongea nyuma ya pazia, lakini watu wana tamaa ya kuamini kilichokuwepo. Japo Sheikh Uthman hakuwahi kutengeneza jambo labda kwa maslahi yake, lakini pia naumia kumleta mtu katika social media, lakini ni vizuri umuone, kwa sababu wengi wanafanya hivi, na hata kutoa sadaka kwa waziwazi ni mambo ambayo sheria imeruhusu. So kutokamana na jambo hili ni vizuri mkapata contact zao ili mkapata kuwasaidia. Na tukisema watu wote wako taabani si kweli. Kuna watu wako na uwezo na wanatafuta sababu za kutoa. Wako watu mashaallah, Mwenyezi Mungu awabarikia, na gari 20 30 zimekaa tu na wala hazina safari, zinaoza uani katika nyumba yake. Lakini kuna watu hana jekejeke wala kutamani, mambo yake yote yashakamilika, ashajenga majumba na ana pesa, hajui azifanyie nini. Kumbe huku watu wana dhiki ya hali ya juu. Mtizame mtoto mdogo kama huyu, atakapokuwa mama yake ameishiwa na chakula, ufikiri inakuwaje? Wako watu wako tayari kufanya kazi yoyote, lakini bado hawajaipata hiyo kazi, haikupatikana hiyo kazi. Wafikiri tunaweza vipi kustruggle katika maisha haya ya kidunia? Kwa hiyo wallahi niseme Waislamu ni kutoeni mashaka, mwasaidie kama wale wazee ambao nakujaga nao mara kwa mara, walemavu wa macho, mkawa mnawasaidia, basi vivyo hivyo naomba na hawa washikwe mkono kwa jambo la uendelevu, watoe mawasiliano yao, alafu baada ya hapo tuwawekee tunachowawekea. Utajua mwenyewe, utajipangia kila mwezi, utajipangia kila siku, utafanya nini juu yao. Mimi nasema tayari washakuwa wakazi wa hapa Dar es Salaam, wanunulie nyumba, watafutie nyumba sehemu ambayo sio mbali sana na mji, watafutie kitega uchumi ambacho kitawasaidia mara kwa mara. Mwenyezi Mungu atakulipa. Mtu mmoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani 200 milioni si pesa nyingi, lakini mfano mtu akasema natoa milioni 50, natoa milioni 100, zifanye kitu kadhaa kwa ajili ya wao, wallahi hata iwe vyumba vitatu vinawatosha basi khalas. Lakini leo mara wako hapa, kodi imekuwa kali, wameenda huku na mambo yenyewe hivyo, mpaka waende hapa waende hapa, mambo mara nyingine yanakuwa na msuguano. Ningeomba kidogo maneno machache, kwa sababu mimi siwezi kuwa mfasaha zaidi kuliko mama yake. Maneno machache tu kidogo atueleze ni mambo gani yanamkwaza kidogo anaokutana nao kuhusiana na hali ya mtoto huyu, alafu kisha baada ya hapo niweke sawa tupate kufunga, ili tukutengenezeni klipu fupi isiwe ni yenye kukuchosheni katika kukusikiliza. Mabatuli kidogo angalau maneno mawili matatu tuambie.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ni ndugu zenu Muislamu, kwa jina naitwa Shagufta na mtoto mlemavu ndio huyu hapo kama mnavyomuona ndugu zangu Waislamu. Mimi ni mamake na mtoto huyu mimi ndio mama na mimi ndio baba. Nimefika hapa kwa Sheikh Osman kwa ajili ya kusaidiwa mtoto Batul. Sheikh Osman anamsaidia kwa vitu vingi, anamsomea pia, na mimi ananisaidia miaka mingi sana najuana naye. Sheikh Osman ni kama ndugu. Mpaka nyumbani anafika kumwona mtoto. Changamoto ambayo ninayo mimi ni matumizi ya mtoto yananishinda. Nashindwa kufanya kazi kwa sababu sina mtu wa kumwachia huyu mtoto. Ni wa kike, siwezi kumwachia mtu. Ndio changamoto inapokuja kwamba mimi nakuwa hali kiasi kwamba tunakosa mahitaji yote kwa ujumla. Mtoto huyu hapa alipo anavaa pampers ni ambayo ni za watu wazima. Na pampers za watu wazima ni bei kubwa. Kwa mwezi natumia 140,000 kwa pampers peke yake. Bado hatujala chakula, bado kodi ya nyumba sijalipa, bado labda tukiumwa hatujaenda hospitali.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, mimi naomba msaada wa kunisaidia mimi na huyu mtoto. Upande wa kodi tunakuazwa kila siku. Baadhi ya misikiti pia nimeenda. Nitapenda kumtaja shekhe moja ambaye anapenda sana kunisikiliza. Anaitwa Shekhe Wakati. Naye ananisaidia, lakini ni mchango wake inakuwa mdogo sana kwa sababu ana watu wengi, na mwenyewe sasa hivi anasema hali ya mchango imekuwa ni chini sana. Kwa hiyo namshukuru sana Shekhe Wakati. Namshukuru sana sana tena sana Shekhe Osman ambaye nipo naye hapa. Ombi langu mimi msaada kutoka kwenu. Atakayeguswa na huyu mtoto wa kwangu ni miaka 20 binti, nitashukuru. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Amen. Mtoto huyu alikuwa kama mzima, akaja akaumwa akiwa na miaka 3. Pale pale nilisaidiwaga sana, nikaambiwa hapa hakuna matibabu yake. Nikasaidiwa pesa, nikaenda India kumpeleka huyu mtoto akachekiwe. Huyu mtoto India kapelekwa hospitali ya Bombay Hospital. Baada ya hapo akapelekwa Hinduja hospitali, yote ni makubwa. Kapimwa vipimo vyote vya kichwa, kapimwa na maradhi ya watoto vyote ambayo inaweza ikamkabili mtoto, lakini akaonekana mtoto hana matatizo. Hana matatizo. Tumekaa karibu miezi 3 India kule, wanamchunguza mtoto, wanamchunguza, lakini maradhi haikujulikana. Nikarudi naye mtoto, hali inaenda hivi hivi, akapewa pewa vidawa lakini hakuna. Baada ya miaka 2 nikapewa msaada tena, nikaenda India nikampeleka tena, labda safari hii itaonekana labda kuna matatizo. Mara ya pili pia kapimwa vipimo vyote, kaonekana hana matatizo. Lakini kama mnavyomuona ni mlemavu, haongei, mkono yake yote miwili haifanyi kazi, hashiki. Yani yeye kila kitu kufaniwa, kuogeshwa, kuvalishwa pampers, kulishwa kama mtoto mdogo. Ndio yani matatizo yake huyu mtoto. Kwa hiyo hospitali nimeshahangaika sana sana sana, tena hapa pia na India. India ndio nimehangaika wa kutosha, lakini hakuna mafanikio kusema kweli.
Ana umri gani sasa hivi?
Naam, ana miaka 20 sasa hivi. Tokea anaumwa inawezekana akawa na miaka 17, yani namlea akiwa hivi hivi. Na hali imeshakuwa changamoto kiasi kwamba naishiwa nguvu.
Naam, ndugu zangu wa Kiislamu, naomba nihitimishe kwa kujaza uungu katika roho zenu. Wallahi tupo kipindi muhimu sana. Tumeingia mwezi wa Rajab na hivi sasa tutaelekea Shaaban, na muda si mrefu tutaingia insha Allah mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma ballighna min Ramadhan. Waja wema waliopita walikuwa wakijiandaa na Ramadhani kuanzia Rajab, vitu kama hivi, kujiandaa kwa wema. Walillahi alhamdu, tukiacha kufikiria maradhi ya mtoto yatamtokaje, lakini hapa kuna haja zimetajwa. Pampers hizi tumeambiwa karibia 160,000, sijui kumbukumbu yangu, kila mwezi. Ni mshahara wa mtu kabisa huo. Lakini mbali ya hivyo, kodi za nyumba, nimesema mama ni mjane, hajaolewa, lakini pia hana mtoto huyu peke yake, ana watoto wengine pia. Na mtoto huyu kishakuwa binti miaka 20 tena, hapo alipo hata akipata kazi mama hawezi kumwacha kwa umri huyu mtoto wa kike. Mtoto wa kike anahitaji ulinzi, na mimi nampongeza vyema mama kwa kumlinda mtoto asimuache.
Sababu jamii imeharibika sana sana sana, watu hawatizami udhuru wa mtu. Kwa hiyo hivi anavyomhifadhi ni sawa sawa, lakini sasa mpaka mtu akaamua kuja kusema na ushahidi anao, kupita baadhi ya sehemu kutafuta nusra na msaada wa Allah. Ni kweli Sheikh Abdul Wakati ni mtu mwema na wallahi ni katika mashekhe ambao wanasikiliza watu wengi sana, na imani anatamani kumsaidia kila mtu, lakini ndio hivyo, wanaoenda kwake ni wengi na pawa ya msikitini kwake ni ndogo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri Sheikh Wakati. Na kama alivyosema mimi mama, ni kweli mimi nilimtembelea mtoto huyu baada ya kuiona hali yake. Alhamdulillah, yeye na mtoto kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awarahisishie la hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado amemkadiria mtihani huu, na mara nyingine tunafanya ziara mpaka huko, lakini kama mnavyojua nyumba haijengwi na mti mmoja, bali inajengwa na miti kadha wa kadha. Sheikh Uthmani ana sehemu yake, na mara nyingine anakuwa taiti, anashindwa kusolve baadhi ya mambo. So kupitia jambo hili nikaona msaada mwingine ni waaminishe waumini kwamba insha Allah wallahi hamtopoteza na mtajiwekezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkisaidia hapa hamjapoteza, ndugu zangu wa Kiislamu. Na mimi naomba ikiwezekana uwe msaada wa moja kwa moja, kwa sababu sasa hivi hata tukimpa 1 milioni alhamdulillah ataenjoy, atacheka siku mbili tatu, lakini ishakwisha. Tunaomba wale ambao Mwenyezi Mungu amewabarikia neema ya pesa, wao wanunulie usafiri, wao wanunulie usafiri, wawajengee nyumba, wawafungulie akaunti. Mwenyezi Mungu atakulipeni. Watu wa nje hawa ni ndugu zenu, wasaidieni, na hata watu wa ndani inshallah khairi. Na hata wale ambao hawawezi kufanya makubwa, hata hayo madogo. Mtu mmoja USA anasema mtu ukimpa $100 huko hata akushukuru, maana ni hela ndogo ya kawaida. Kwa huku Tanzania hiyo ni karibia 230,000, wallahi si ndogo. Huku mtu anakula karibia mwezi pesa kama hiyo. Kwa hiyo wa mashilingi na atoe, wa mamilioni na atoe, wa malaki na atoe. Mwenyezi Mungu atakusaidieni inshallah mambo yenu. Tena ukiamua kuchangia weka nia inshallah khairi. Hawa ni ndugu zetu Waislamu, tusiwatupe. Tusiwatupe. Mwisho wa mchezo ndo unavyoona watu mara wamertadishwa, lakini Waislamu wanafunga Ramadhani, wanasali sala tano, wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tumehusiwa kusaidiana ili baadhi yetu wasirudi nyuma inshallah. Shimeni na kuombeni sana. Sasa kwa ajili yake namba zake zitawekwa inshallah khairi katika kioo, lakini baada ya kuwekwa namba zake hizi, lakini pia majina yake insha Allah kwa spelling zake yatawekwa vivyo hivyo, ili kuchunga mambo ya Western Union, ili kuchunga mambo ya MoneyGram, ili kuchunga mambo kadha wa kadhaa. Ndugu zangu Waislamu, binafsi mimi yamenigusa. Natamani ningekuwa na mlima wa dhahabu nikamsaidia mtoto Batul ili apate kusimama. Niseme tu kitu kimoja, kuomba kunachosha sana. Na kuombeni Waislamu, hii ndio iwe mara ya mwisho, tusirudie tena. Na kuombeni na kusisitizeni kwa imani, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni sana. Atakulipeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fikra ambayo nimeona itakuwa ni sahihi, kwa sababu la kumaliza ni mara ya mwisho, kwamba kila Ijumaa zinakuwa kidogo taarifa, sehemu fulani kuna muumini mwenzetu kadha kadha asaidiwe. Nikaona ni kama tadhlili, kwa sababu kwanza kinachopatikana hakuna, ikipatikana ni 10,000 ni 20,000 ndogo. Nikamshauri dada yangu, nikamwambia njoo inshallah khairi, tufanye hivi, tuwaeleze Waislamu. Tutachukua online hizi za Kiislamu ambao Waislamu wanatizama mashehe wao mbalimbali, pia watatizama na ndugu zao Waislamu. Niwaombe ndugu zetu waandishi, upelekeni ujumbe huu. Huu ndo mchango wenu, Mwenyezi Mungu atakulipeni jaza yenu. Na kila ambaye atakutana na klipu hii ajue Mwenyezi Mungu kamletea, ana uwezo, ana 1000 atoe 500 awasaidie inshallah. Hao wakineemeka si neno, ni ndugu zetu inshallah khairi. La mwisho la kumaliza, kama nilivyokwisha kusema, ukhti huyu miaka karibia 6 tunafahamiana, ni ule uwezo tu hana, lakini mashallah ana roho ya utu, ana roho ya utu.
Aweza akapata hata 200 leo, lakini akuletea wewe. Maanake kipindi nakuja kumwombea mtoto dua huyu, unajua ngozi nyeupe tena unababaika, mara ananipa. Nikaja kugundua kumbe afadhali ya mimi, nikamwambia usinipe tena, usinipe tena. Lakini bado naambia usinipe, lakini akipata atakuletea. Nafurahi hata nakumbuka kipindi hicho mama yangu mzazi na mwana maskini ana baibui zuri na hivi na hivi. Kaambia kipindi hicho Sheikh Othman hana mbele wala nyuma. Baibui hizi tulikuwa tukizisikia tu, mpata wapi hizi? Ambia mwanangu yule kanipa. Na ilikuwa kwa kweli hata sasa ni roho yake mama yake na Sheikh Othman. Lakini baadaye nilikaa chini nikamwambia hizi nguo unapata wapi? Zamani alivyokuwa na nafuu, basi hizi nguo zake anampa mama, wallahi. Mpaka mimi ndo nasema leo, nikamwambia mama, yule ndugu yetu hana kitu, akikupa usipokee, atakuwa atabakiwa hana kitu, ana moyo huo wa kutoa. Sasa je, inakuwaje Sheikh Othman? Baki rafiki ya kweli ni yule anayekujua wakati wa dhiki. Fadhila zote zile amemvisha nguo mapema mama yangu ambao hata nami siwezi kuivaa, na mimi leo kwa nini nimsahau? Sijaweza kumpa kitu, lakini naweza nikasema na jamii ikaniamini. Kwa nini siitumie fursa hii? Inshallah naona mtakuwa mmenielewa. Wajazakumullahu khair. As'alallahu ala awqatikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.